Reaction tu basi. Yaani Yanga wakiwa wanapitia kipindi fulani hivi uwaga hawachelewi kureact, hawachelewi kukaa na kujiuliza wapi tunakosea. Yanga wameenda mechi tatu mfululizo, wanapata alama moja moja katika mechi alama 9 wanapata alama 3. Unaelewa? Kwa hiyo baada ya hapo wakakaa wakaitisha kikao cha management, wakaja na majibu. Majibu yao sasa hivi yanaweka out, yanafanya kazi, na tunaona sasa hivi impact imekuwa kubwa. Baada ya kurejea mechi mbili hawajaruhusu bao hata hili wamefunga mabao 6.
moja, Na hapo hawana Diarra.
Hapo hawana Diarra, sawa?
Hawana mshambuliaji.
Hawana Job. Hawana Boka, sawa? Unaweza usimtaje sana Boka sababu sasa hivi kapoteza namba. Hawana mshambuliaji, hawana Dickson, hawana nani? Dube, na Depu.
Dube pamoja na pia hata Mzize.
Umeelewa? Hao Hata Mzize. Washambuliaji watatu ambao ni key figure kwa upande wa Yanga, lakini hawapo, lakini still Yanga anapata matokeo. Hiyo ni nguvu ya reaction. Baada ya kufanya vibaya ama baada ya jambo kutokea, kama management mna react vipi? Na hiyo reaction inakuja na majibu gani? Ndicho ambacho Yanga wamekuja nacho na wanafanya vizuri, na sasa hivi kuna utulivu mkubwa. So ya Simba wao wanaweza kupitia matatizo wewe. Yaani wanachama wataongea, watatukana, watapiga makelele, yani mwisho wa siku hakuna kinachofanyika. Kuko kimya. Sasa unajiuliza jamani, hawa viongozi hawaoni mashabiki wanavyoteseka? Mashabiki wanatumia gharama kubwa, wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha wapi? Sawa? Hakuna kiongozi anaye wa facilitate labda nauli, hela ya kula, hela ya kulala, wanaacha biashara zao, wanaacha familia zao kwenda kusupport tu Simba. Hawa mashabiki wanataka nini? Si ushindi tu. Yaani walikuwa ni ushindi tu, lakini viongozi ni kama hawajui thamani ya
Na wakati unasema wanachotaka ni ushindi tu, Sheka, mashabiki sasa hivi ile milio ambayo inasikika, kesi ya Damaro tupa chini, tunachotaka ni ubingwa.
Ndugu yangu Vika, mimi hata nilizungumza pia kupitia watu fulani nilikuwa nazungumza nao, nikasema huwezi ukawa kwenye harakati za kurejesha matumaini ya familia halafu kaanza kuzungumzia familia nyingine. Yaani familia yako Vika ina face challenges kibao. Badala ya kuanza kukaa chini na mume wako ili msolve, muangalie namna gani mna solve hizo challenges ambazo mnapitia, mnaanza kuzungumzia maisha ya jirani yenu. Yanahusu nini? Simba wana matatizo kibao. Sawa? Wana issue ya artist kurejesha ubingwa kwanza wa ligi kuu. Hajachukua miaka 4. Lakini badala ya kukaa na kuanza kutafakari mnarejeshaje ubingwa, mnaanza kuingilia masuala ya kesi ya Damaro. Of course wanahoja ukiangalia, sikatai, lakini
sio muda sahihi.
Ni wrong timing. Ni wakati gani? Wakati huu sio sahihi, na ndio maana mashabiki ambao wana akili timamu haungi mkono hii hoja, kwa sababu wanahitaji matokeo, wanahitaji utulivu kwa wachezaji, wanahitaji utulivu wa viongozi, ili pia timu iweze kufanyaje, kufanikiwa kupata matokeo. Mnaelekea kucheza mechi ngumu kama TRA, katikati mnaitisha presi. Press inayozungumzwa main point hapo ni ajenda kuu ni Damaro. Hivi nalo swala la Damaro la kuitisha press kweli, kama viongozi mshawasilisha, mshapokea ile nakala sio nini, basi tulieni, nendeni kimya kimya kasi. There is no need ya kuweza kukaa tangaza tena vitu kama hivyo. Wangekumaa nalo kimya kimya, baada ya msimu mmeshachukua ubingwa ndio mna rise. Hapo katikati kuna miezi mitatu ya break. Sikuona haja na sikuona mantiki ya viongozi wakubwa ambao wanaheshimika kwenye mpira wetu wa Tanzania kuitisha swala la Damaro. Walitoa time, yani ile timing ilikuwa mbovu, lakini pia utulivu kwa wachezaji kuna namna na mashabiki pia inawatoa kwenye njia. So kwa upande wangu mimi sikutamani kuona jambo linaitishwa. Ilikuwa ishatosha. TFF sijui kamati ya hadhi na nini nini ile ishatoa taarifa, basi natosha. Kama mnataka kuomba review, ombeni kimya kimya, mkipata ile nakala nendeni kasi, tulieni. Na kwenda kasi sio lazima mtu atoke achukue ndege aende. Siku na email mnatuma ile nakala, ile copy tuma kwa email tuma.
Hata Morocco wenyewe walicheza mchezo ule ukamalizika, afu baadaye wakaenda sasa kukata rufaa, bwana sisi mechi hii watu walitoka uwanjani, kikanuni iko 1 2 3, tunataka ubingwa wetu.
Mwisho wa siku matokeo simeonekana. Lakini baada ya mechi ya fainali ile ulimsikia kiongozi yoyote kaitisha press anazungumzia kwamba ubingwa bana ni batili? Hakuna, kwa sababu ile ndio professionalism. So sometimes Unaweza kuwa kiongozi mkubwa sana, lakini kuna baadhi ya vitu vidogo sana, small details, ikakufanya uonekane ni kiongozi ambaye una changamoto mahala fulani. So mimi nilitegemea pengine wangekaa kimya, wangecalm. Ni Simba ni timu kubwa, fanyeni vitu kikubwa, fanyeni vitu yani kiusomi zaidi. Email za CAF za wapi za kasi zipo, mnafanya kazi kila siku. Tuma email, attach hiyo document iende, sikilize majibu. Very simple. Sasa wewe unaanza kukaa tena kuitisha press, mashabiki wametoka kwenye reli, viongozi kuna wengine wametoka kwenye reli, wachezaji wametoka kwenye... Mimi na wachezaji wengine wa Simba humu ndani nawasiliana nao, kuna namna ambavyo tunazungumza nao kama washikaji, kama ndugu. Unajua wachezaji apart from kucheza tu kuonekana kwenye television, hawa wana marafiki mtaani. Hawa ni watu wa kawaida. Wakitoka kempu wakija mtaani wana marafiki, kuna washikaji, kuna ndugu, wanaongea nao. So kwa upande wangu mimi sikuona haja, sikuona mantiki na hili jambo. Mimi nilikuwa najua hawataenda kushinda TFF, na hata akienda kule CAS sioni kama ataenda kufanikiwa, na sana sana ni kupoteza muda, ni kupoteza pesa na kupoteza concentration na kuifanya timu iweze kutoka kwenye njia.
Okay, tuachane na haya ambayo yanaendelea kwa namna ambavyo yalivyo. Kwanza nikupongeze bwana, ishu ya Sowah uliinua baada ya kusikia amerejeshwa Dar es Salaam, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliwashuhudia pale stesheni Dodoma, na mwisho wa siku uliweza kuzungumza naye, lakini pia ukapiga story na wakala wake, akakupa ule mkasa, na Jonathan Sowah mwenyewe na yeye akafunguka. At the end of the day tena baada ya kuinuka, sijui kwamba Jonathan Sowah ameachana na Simba mzee, ukaamua bwana, hili swala ni langu, nalivalia njuga, umeenda tena kupiga kuwacheki na kupiga nao tena story.
Ah, see, kwanza ilikuwa ni mtiti. Unajua mimi Sowah alinipigia simu analia. Nakupa hizi za ndani sasa.
Alikuwa analia.
Baada ya taarifa unajua niliongea naye, baada ya kuongea naye nikaiachia hii taarifa kama exclusive. Kulikuwa hakuna chombo chochote wala mtu yeyote alikuwa amezungumza naye Sowah. Baada ya taarifa ya Simba kutoka kwamba wamemsuspend. Yeah, umeelewa? Kwa hiyo alikuwa analia, ananiomba taarifa kidogo, yani kuna namna ambayo niliwasilisha yeye hakupenda. Lakini pia akaona haitoshi. Mke wake akachukua simu kanitwangia.
Ilikuwa ndefu hii sakata mzee, ilikuwa na mtiti eh?
Ah, sio poa, sio poa. Mke wake anitwangia, mke wake. Umeona? Kwa sababu unajua Sowah anaishi hapa Dar es Salaam. Anaishi hapo tu jirani hapo.
Yuko jirani.
Sitaki kutaja kwa sababu ya privacy ya mchezaji.
Mchezaji.
Lakini anaishi karibu na mimi napajua kwake. Sasa baada ile mambo akaenda hivyo na nini, kuna namna kidogo hapo katikati kulipoa taarifa, mimi nilipewa mpaka email ile nakala ya ile barua ambayo walituma Management ya Sowah kwenda kwa club kuomba kwenye kile kikao cha maamuzi ama ile cha discipline nidhamu, asiende tu mchezaji pekee, bali management pia, wakala pamoja na mwanasheria wa mchezaji wawepo wote.
Club.
Unajua sasa mambo ni teknolojia, kuna Zoom meeting. Wawepo wote kwenye hicho kikao, na mwisho wa siku kama ni maamuzi yakitoka basi yatoke wakiwa wameridhia wote kwa pamoja, lakini sio tu kumwacha mchezaji. Ndio maana kile kikao kikawa postponed, kikasogezwa mbele. Baadaye mambo yameenda sasa. Jana baada ya taarifa zimekuwa nyingi na nini, nikasema mimi siwezi kuripoti taarifa ambayo sina uhakika nayo. Bahati nzuri nina accessibility na mchezaji na wakala wake. Wakala wake ambaye pia ni wakala wa Keyekeh, wakala wa Arthur Bada, wakala wa Ibrahim Imoro na ni wakala pia wa Frank Assinki wa Yanga, ambaye ni mchezaji wa Singida kwa mkopo Yanga. Ana wachezaji wengi hapa Tanzania. So nikamcheki, alichoniambia ni kwamba wao kama wao
Sasa hii ndio official sasa taarifa yenyewe, sio kwamba Sowah bwana na Simba bwana baba bye.
Yaani wao kama wao wameona tu ni muda tu sahihi wa kuvunja tu mkataba. Ya ili kuokoa, kumfanya mchezaji pia akae stable kiakili,
Ajiandae na msimu unaokuja.
Yeah. Yaani kwa sasa waanze kutafuta timu nyingine ambayo pengine anaweza kafanya nao kazi, kama ni hapa au kama ni nje ya Tanzania. So kwa wao ndio wameomba kuachana na Simba, sio Simba imeomba kuachana na Sowah. Niweke sawa hapo.
Kwa hiyo ni tayari wameshaachana au?
Yaani taarifa iliyopo ni kwamba baada ya kumuuliza ndo akaniambia wameshawasilisha formal official information, yani official documents, yani ile email na barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Simba. Kwa hiyo majibu hawajajibiwa.
Niweke sawa, kwa sababu watu wanasema tu kwamba huyu umevunja, no, ila wapo kwenye process ya kuvunja mkataba wao kama management, yeye wakala wake, mwanasheria wake na mchezaji wamewasilisha barua kwa Simba official kabisa ya kuvunja mkataba, lakini klabu ndio inafanyia kazi. So baada ya muda watakuja kukaa chini na kudiscuss waachane by mutual agreement, kwa maana makubaliano ya pande zote mbili. Sasa hapa inawezekana mchezaji akalipwa stake zake ama asilipwe, kwa sababu wao ndio wameomba kuvunja mkataba, na mchezaji akivunja mkataba manake kulipwa ni kipengele, lakini klabu ikikuvunjia ujue inakulipa. Sasa sijajua mkataba wake na Simba una vipengele gani,
Klabu lakini si ndio ilimsimamisha?
Lakini si kwa sababu masuala ya discipline, masuala ya nidhamu. So na mimi ndo nilimshuhudia pale kwenye station
ya Dodoma,
ya Dodoma pale nilimuona, nilikuwa nimekaa pembeni tu hivi nasubiri muda uweze kufika na mimi
kwa zako train.
Train ije da. Ikaja Alphard fulani hivi nyeupe, na ndo gari ambayo technical bench, technical staffs wa Simba waliitumia jana yake kwenye mechi ya Tanzania Prisons ambao walishinda goli 2-0. Ikaja ikapaki, akashuka Sowah, akachukua begi lake kwenye buti. Basi nikaongea naye maneno machache mawili matatu, ndo nikasema mimi taarifa sitaki kuiripoti. Nikaona watu wameripoti kule wamejimaliza, lakini ukweli nilikuwa naujua toka muda mrefu. So kuna vitu vingine kama mwandishi huhitaji kuviripoti, ni vya ndani sana. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nilizungumza naye sikutaka kuviandika, na akaja da, maisha kaendelea. Kwa hiyo kilichopo kwa sasa, kambi ya Simba inasubiria tu Simba, ya Sowah inasubiria majibu ya Simba atakuwaje, na wanadiscuss namna ya kuvunja mkataba. So wakivunja, ameniambia siku wamemaliza, wamefinalize contract termination, atakuja kunipa majibu kwamba bana, tushavunja leo official na document hii hapa, mimi nitakuja kuishare hapa.
Okay, na Sheka, issue ni nidhamu kwa Sowah. Nadhani tu Simba wamepita wachezaji wengi kina Okwi, nidhamu walikuwa wanachelewa mpaka kurejea kambini, lakini pia kina Bernard Morrison ambaye aliwahi kushikia pia shabiki kisu baada ya kutoka uwanjani. Kuna wachezaji wengi kina Gerard Mkude, kina Ibrahimu Ajibu na wachezaji wengi kina Okra wengi ambao wamepita Simba kwa utovu wa nidhamu, lakini still waliitumikia Simba vizuri na wakaondoka Simba vizuri. Kwa Sowah unadhani ni issue ya nidhamu tu, kuchelewa mazoezi, kuvaa jezi ambazo sizo wakati wa timu kusafiri, au ndio kile kinachosemekana yeye ndo alikuwa naniliu wa pili?
Kwanza mimi naamini nidhamu ndo key point hapa iliyo ambayo inamfanya Sowah aondoke Simba. Na naweza kukuibia tu siri. Hivi unajua na nini ni mwanajeshi yule?
Nani?
Alishafanya kazi kwenye jeshi la nchini kwa Afrika Kusini.
Nani?
Steve Barker.
Ah, kumbe ni mwanajeshi.
Eh. Wewe unamwona anatembea hivyo, wewe unamchukuliaje? Yule mzee amewahi kuhudumu kwenye jeshi la Afrika Kusini.
Kwa hiyo ndo maana nidhamu kwanza.
Nidhamu kwanza. Na jeshini nidhamu kwanza. So nidhamu ndio inamuondosha Sowah pale Simba. Mambo mengine tu ni speculations, lakini swala la nafikiri Sowah timing yake ilikuwa mbovu. Hao wachezaji ambao umewataja hakuwa na nidhamu nzuri sana. Lakini kuna walishia kukaa Simba kwa muda mrefu na wamefanya makubwa. Namzungumzia Okwi, ni kipenzi cha wanasimba, akafanya mabalaa. Sawa, Mkude miaka 13 Simba. It's not a joke. Kafanya mabalaa na yule alikuwa kipenzi chake na tajiri mwenyewe. Simba alikuwa anaenda kumpima hadi akili sehemu kwamba yuko sawa kweli, lakini tajiri ambaye mrudisheni. Umeelewa? Kwa hiyo yule inawezekana hakuwa na tabia nzuri, lakini amekaa kwa muda gani, kafanya makubwa mangapi Simba? Kwa ukifanya makubwa mengi ndani ya club ama ndani ya taasisi, hata ukija kufanya jambo la kinidhamu, kuna namna wanaweza kukutetea kwa sababu wanajua uwezo wako na umefanya kazi kwa muda mrefu. Sasa Sowah hata miezi 4 hana. Unafanya jambo la kinidhamu, nani atakuvumilia?
Kwa hiyo ile zinazosemekana kwamba ndo alikuwa jasusi, sio jasusi.
Ai, kusema ukweli mimi siwezi kuthibitisha, siwezi kuthibitisha, lakini hizo nazisikia, inawezekana
kwamba alikuwa ndo inasemekana alikuwa jasusi wa kamwe.
Inawezekana sababu unajua siwezi kuthibitisha sana, lakini unajua Singida na Yanga ni kama kuna DNA fulani.
Sio na jasusi, issue za jasusi zimetulia, lakini
Sasa hivi Kwa hiyo sasa sijajua zimetulia kwa sababu labda kwa sababu hayupo na timu ajue yanayoendelea, lakini siwezi kuthibitisha kwamba moja kwa moja ndio kwa anatoa taarifa. Unajua hizi timu, Simba pale kuna watu wa Yanga, sawa, so wanaweza kamuonea tu Simba pale kwenye management, inawezekana kuna mashabiki wa Yanga kindakindaki. Yanga pale kuna mashabiki wa Yanga kindakindaki, wa Simba kuna kadi mpaka tuliona ya tajiri kule upande wa pili wa Yanga kwamba ni mwanachama lakini sio kibiashara, anafanya biashara, ndio maisha yanavyokuwa.
wa upande mwingine,
Kuna baadhi
Na biashara yako huwezi ukacha iende vibaya.
Ni professionalism tu nazingatia, maisha yanaendelea. Kuna kijana mmoja yupo pale Yanga kwenye idara fulani yupo na anasojua kwamba ni mnyama, hata viongozi wanajua kwamba yule ni mnyama, sawa, lakini mwisho wa siku ile ni kazi. Kama anafanya kazi vizuri, anadeliver vizuri, matokeo yanaonekana. Masuala ya ushabiki hayo wachana nayo, we cha msingi anachokifanya kinafaa basi. Kwa hiyo Simba Yanga, viongozi wapo wa Simba ambao ni Yanga, viongozi wa Yanga wapo ambao ni Simba. Kwa hata kwa wachezaji hao wanavyoona, anayecheza Yanga sio kwamba ndo anaipenda Yanga, yupo kikazi, huenda anaipenda Simba, huenda anaipenda Azam. Anayecheza Simba huenda anaipenda Azam, huenda anaipenda Simba, ilipo kikazi. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo ndo maisha jinsi ambavyo yanakuwa yanaenda kwa upande wangu.
Kwa unavyoona, unaiona Simba ikikubali kuterminate mkataba na Jonathan Sowah kwa sababu mpaka sasa mshambuliaji ambaye ni tegemeo aliyebaki ni Sele Gomez peke yake, hamna mwingine. Baraka Mwangosi bado sio tegemezi. Umeona hata jana kocha anamtoa Sele Gomez aenda kumwingiza mchezaji mwingine Mbegu ambaye ni under 20.
Mbegu. Yeah, hata mimi nilisema niliwashauri kupitia TV fulani nilifanya nao interview, niliwaambia Simba wanapata hasara kubwa kuliko faida kwa Sowah. Sawa? Yule analipwa in terms of dollar, kwa dola analipwa zaidi ya milioni 10 na 20 kama sikosei, kumi na ngapi huko.
Wamemsimamisha lakini mshahara unaingia.
Anapata stahiki zake zote. Sawa? Maana ni hasara. Mchezaji ni foreign player unamsajili afu acheze, maana yake nini? Si hasara ile.
Vibali umemlipia hapa nchini.
Kibali tu ni zaidi ya dola 2,000 ambazo ni kama milioni 4 hivi kuelekea 5 za Kitanzania kila mwaka. Wachezaji wangapi wale unawalipia? Wachezaji 12 kwa 4, maana yake ni milioni 36 kila mwaka unatoa kwa ajili ya kulipia nini?
Vibali.
Work permit wachezaji wako, maana yake ni hasara kubwa. Kwa hiyo naamini wanaenda kuachana kabisa moja kwa moja, kuterminate contract. Kwa Selemani Mwalimu ni time yake, na huwa naongea naye sana ndugu yangu yule, hata maandiko mengi sana wanaandika juu yake kwamba ni time yake ya kushowcase kwamba yeye ni mshambuliaji wa namna gani na ni Mtanzania ambaye amecheza World Cup pekee. Tanzania pekee. Wanafananisha Samatta amecheza kombe la dunia na Mazembe na Inter. No, ile ni kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu kwa washindi wa kila bara. Afrika alikuwepo Ahly, si TP Mazembe, si Ulaya alikuwepo nani, Inter hivyo. Lakini hili ni kombe jipya ambalo limeanzishwa na FIFA kwamba kuna klabu ambazo zina deserve, zina qualities, zina qualifications za kucheza lile kombe. Selemani Mwalimu timu yake Wydad ili qualify, ikaenda kucheza na yeye akacheza, amecheza na Man City, amecheza na Juventus Turin pale nchini Italia. So ni wakati wake wa kuonyesha talent aliyokuwa nayo, kuaminisha watu kwamba anaweza, na naamini mimi Selemani Mwalimu chini ya kocha Robert Barker, Steve Barker anamwamini kwa asilimia kubwa, ndio maana anampa nafasi. Baraka Mwangosi to me anahitaji kuendelea kujifunza bado, kwa sababu bado mdogo. Selemani Mwalimu ni matured tayari, ni matured player ambaye sio kusikilizia tena, ni kumpa gari na ufunguo na kupiga starter, tunaondoka.
Unaona mfungaji bora akifikisha goli 17 msimu huu? Kwa kifupi sana.
Mwalimu
Mfungaji bora wa ligi kuu.
Okay, mfungaji bora. Mfungaji bora mpaka sasa hivi Wangoi ndio anaongoza na goli 8. Mechi zilizobaki hapana.
Tunaweza tukazalisha goli chache kuliko misimu ambayo tulikuwa tunaitarajia ya nyuma.
Yeah, kabisa, kwa sababu last time mfungaji bora alikuwa na magoli mangapi?
Ya mwisho 16.
Magoli 16, Jean Shalahua. Sawa. Msimu wa nyuma yake
22 kama sikosei.
No.
Alifikisha 20 Stefan Kiazizi.
20 ilikuwa ni 20.
20 kwenye 22 hapo.
Yes. Umeona nyuma yake pia alikuwepo akina Mayele, si 17, nyuma yake alikuwepo George Mpole.
17.
So nafikiri kwa msimu huu namna ambavyo ligi imekuwa tafu, Sioni mfungaji bora akifikisha magoli 17, hata mabao 15 bado siyaoni, lakini kama Depo angekuja dirisha dogo angefikisha, kwa sababu ana Dirisha kubwa, yes, kumlaza angefikisha, kwa sababu naona ana takwimu nzuri na ana uwezo mkubwa wa kutumia nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa.
Dirisha kubwa.
Kwa sasa hivi ana mabao sita kama mabao matano kama sikosei, Sita ya ligi na amecheza mechi chache.
Magoli sita.
Kama angekuwa dirisha kubwa mwanzoni mwa msimu, pengine huenda angefikisha double digit kwa maana magoli 10 na kuendelea.
Msimu umekuwa mgumu zaidi kushinda misimu mingine iliyopita hapa, kama misimu minne iliyopita.
Absolutely, absolutely naweza kusema hivyo kwa sababu Yanga mpaka anatoa ubingwa mechi 30 alikuwa ameshapoteza alama 8, bingwa huyo, lakini amecheza mechi 18 mpaka sasa amepoteza alama 10. You can understand, unaweza ukaona jinsi ambavyo mechi imekuwa.
Simba sare tatu msimu mpaka sasa ana sare sita.
Ana sare sita na amecheza mechi 17, bado mechi 13. Kwa hiyo kuna possibility nyingine ya kuendelea kuzalisha sare na pengine vipigo kama mambo yakiendelea hivi.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, umetisha.